Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladhi amara bitadhkiri wa akhbara anna dhikra tanfa'u almu'minina wa usalli wa usallim ala man la nabiyya ba'da wa ba'da. Ndugu Islam, nimekusudia nasaha hizi nizipe anwani ya mimbar ya Ijumaa, mahali pa dini, sio siasa. Mawaidha kwa jamii yetu ya Kiislamu yote kwa jumla, hasa hasa mashekhe ambao kwamba wanapanda juu ya mimbar. Tuibakisheni heshima ya mimbar, tuitumieni mimbar kuelekeza watu kuzidi kumjua Mwenyezi Mungu na mafundisho ya Mwenyezi Mungu, kuzidi kumjua Mtume sallallahu alayhi wasallam na mafundisho ya mtume wetu alayhi salatu wassalam. Tukiwa juu ya mimbar, tuwafundisheni watu ahkam za dini yetu, wajue nini maana ya tauhid, wajue swala ni nini, wajue zaka ni nini, saum na ahkam zake, haj na Ramadhan, wajue ahkam za dini. Tukiwa juu ya mimbar, tumtajeni Mwenyezi Mungu, tusemeni qala taala, qala Rasulullah, qala Abu Bakr, qala Umar, qala Uthman, qala Ali. Wamesema makhalifa wa Mtume alayhi salatu wassalam, amesema Ibn Mas'ud, amesema Abu Huraira, amesema Abu Hanifa, amesema al-Imam Malik, amesema al-Imam Shafi, amesema Ahmad ibn Hanbal, amesema al-Imam al-Bukhari, amesema Ibn al-Qayyim al-Jawzi, amesema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Hakadha tuitumieni membar kwa namna hii, ili heshima ya membar iwe yenye kubakia. Si jambo la kupendeza hata kidogo kutumia membar kutaja majina ya wanasiasa, hata kama wamefanya mazuri. Tusifungue mlango huo wa kuwataja wanasiasa juu ya membar, kwa sababu twazijua siasa zetu na twaelewa wanasiasa. Pana uwezekano wewe unampenda na umefurahishwa na uwajibikaji wa mwanasiasa fulani, lakini mwingine hajaridhika, mtizamo wake na wako ni tofauti. Tukafungua mlango ambao kwamba hatimaye tutashindwa kufunga mlango kama huo. Hawakukosea waliosema likulli maqal makan, kila maneno yana pahala pake. Msikitini member tutumie kuelekeza watu kwa Mwenyezi Mungu Subhana, wamjue Mwenyezi Mungu. Ama kuwataja wanasiasa na juhudi zao na uwajibikaji wao, tutumie majukwaa ya kisiasa, lakini tusitumie member za misikitini, na hii ilitupatia heshima. Hata wasokuwa Waislamu wanajua Waislamu hawazungumzi kabisa siasa misikitini. Mazishi ya Waislamu hakuna campaign ama mazungumzo ya kisiasa, mara moja wanazika watu wao. Tubakishe hii heshima ya dini yetu, tusifungue milango ya kuwataja wanasiasa juu ya mimbar. Tutapoteza hadhi ya mimbar, tutapoteza hadhi ya majumba ya Mwenyezi Mungu, na tutafungua fitna katika misikiti. Huyu yuko kwenye msikiti fulani juu ya mimbar atamsifu, mwingine atapanda juu ya mimbar msikiti mwingine atamkemea ama atampinga yule alosifiwa. Tukiufungua huu mlango, ahibati fillah, tutashindwa kuufunga. Afwan minkum, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.